Bana, zina trend kweli kweli.
Ndio.
Na sisi tunazitrendisha.
Kabisa kabisa kabisa. Na kuna moja ambayo jana ilitrendi tena, ilitrendi haswa ya msanii mmoja wa vichekesho, eh?
Na bado inaendelea kutrend hadi sasa.
Kabisa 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 kabisa.
Bana, kwenye line ya simu hapa tunazungumzia moja kwa moja kukamatwa kwa Idris Sultani ambaye ameshikiliwa
na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam
kwa makosa ya kimtandao. Niko na mwanasheria yake kwenye line ya simu hapa, ndugu Ben Ishabakaki. Ishabakaki, habari za asubuhi?
Habari ya asubuhi ni nzuri, habari ya hapo radio.
Sisi hatujambo bwana, tuko vizuri kabisa. Hebu tujuze nini ambacho kinaendelea kwa mteja wako kwa sasa hivi?
Kwa kifupi ni kwamba jana mida ya saa 7 aliripoti kituo cha polisi pale Oysterbay. Na aliporipoti aliambiwa kwamba anashikiliwa kwa makosa mtandao, lakini hatukujua specific ni kifungu gani ambacho anashtakiwa nacho. Lakini bahati mbaya askari ambaye alikuwa anamshikilia pale Oysterbay alisema kwamba yeye hana mamlaka ya kumhoji, anasubiri oda zaidi kutoka makao makuu ya polisi.
Ndio.
Tukasubiri mpaka jioni, lakini hakukuwa na instruction ama maelekezo yoyote kutoka makao makuu ya polisi. Kwa hiyo ikabidi sasa sisi tumpigie simu mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai DCI.
Ndio.
Maana tulikuwa tumemwombea dhamana muda huo. Sasa wakati watu pale Oysterbay walituambia kwamba wao hawana mamlaka kutoa dhamana mpaka tuongee aidha na DCI ama msaidizi wa DCI, yaani mkurugenzi wa makosa ya upelelezi ya jinai. Kwa hiyo mkurugenzi wa makosa ya jinai alituambia kwamba yeye hiyo issue haijui na akatupa maelekezo ya kuongea na watu wengine, lakini mpaka saa 2 usiku tulikuwa tumekosa dhamana kwa sababu kituo cha polisi Oysterbay walikuwa hawana mamlaka.
Okay.
Kwa hiyo amelala mahabusu kwa jana.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa nini kinaendelea?
Sasa hivi tupo Oysterbay, tunasubiri tuone kama jeshi la polisi limetoa mamlaka labda yeye kuhojiwa hapa, na baada ya hapo pia tutajaribu kuangalia kama anapelekwa mahakamani au ni mahojiano ya kawaida, tumwombee dhamana aweze kutoka. Lakini tunavyozungumza bado anashikiliwa na jeshi la polisi ya Oysterbay na yupo ndani.
Kwa hiyo hakuna hati yoyote ya mashtaka, hakuna jambo lolote ambalo liko wazi kwamba anashtakiwa kwa kosa lipi sasa la kimtandao, si ndio?
Yeah, of course, mpaka sasa hivi sasa ndo mkanganyiko ambao uliopo. Kawaida mtu ukishashikiliwa lazima uambiwe anashikiliwa kwa kosa gani, lakini yeye mpaka sasa hivi hajapewa maandiko yoyote ya onyo wala hajahojiwa, bado tu anashikiliwa akisubiri hayo mamlaka kutoka makao makuu ya jeshi la polisi.
Kwani aliyetoa oda ya yeye kuripoti polisi ni nani?
Yeye alipigiwa simu na meneja wake. Meneja wake alikuwa ameitwa akamtafuta Idris. Kwa hiyo alipofika pale kuna inspector anaitwa Noel wa kitengo cha makosa ya kimtandao. So alisema kwamba anampewa oda ya kumshikilia kutoka makao makuu ya jeshi la polisi, maana kwa DCI.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama ni wakili wake unadhani kuna vitu vimekiukwa hapo kisheria, kitaratibu za sheria kwa mteja wako mpaka sasa hivi?
Hapana, yule ni comedian, ni mcheshi. Siwezi kwenda details sana kwa sababu sijajua wao wanamtuhumu issue gani.
Nazungumzia Ishabakaki, nazungumzia kwa namna ambavyo wewe labda unafuatilia kujua yani zile taratibu zote kwamba imekuwaje hajashtakiwa mpaka sasa hivi. Unataka kutuambia kuna vitu vimekiukwa hapo kama haki yake hata kama ni mshtakiwa?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia sheria ya makosa mwenendo wa jinai inasema mnapomshikilia mtu na anapofika kituo cha polisi ndani ya masaa 4 inabidi tayari uanze kumhoji na umwambie unamtuhumu kwa nini. La sivyo inabidi umpatie dhamana. Sasa mteja wangu mimi mpaka sasa hivi hajapatiwa dhamana na wala hajajua anashikiliwa kwa kosa gani. Kwa hiyo hiyo tu by itself tayari ni tunasema kwenye procedure za kisheria ni makosa. Sasa hata unapoenda kuchukua tena ushahidi kupeleka mahakamani unakuwa tayari sio, hauwezi kupokea kwa sababu tayari mmekuwa mmeshakiuka mwenendo wa sheria. Lakini nasema siwezi kuzungumzia zaidi kwa sababu nisije nikaingilia mwenendo wa upelelezi wao. Tusubiri tuone wapelelezi watamtuhumu kwa nini, and then tutaona mahakamani tunafanya nini kama watampeleka mahakamani.
Ben Ishabakaki, sisi tunakutakia kila lililo jema. Asante sana kwa taarifa hizo.
Nashukuru sana na muwe na kipindi chema.
Shukran.
Sawa.
Ndio hivyo.
Ishabakaki ambaye ni wakili wa ama mwanasheria wa Idris Sultani ambaye anashikiliwa mpaka sasa hivi na haijaelezwa anashikiliwa kwa kosa gani. Lakini ni kama mara ya pili hivi, wakati fulani pia aliwahi kupelekwa na alishtakiwa kwa makosa ya kimtandao. Sasa sijui.